Mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Na hii leo mara baada ya dirisha dogo kufungwa, lilifungwa jana tarehe 15, na tayari kila timu kuna maingizo mapya, na sisi kama Cawabe Sport tuko hapa Mwembe Yanga kwenye tawi la Simba hapa ambapo tunakuja kupiga nao stori mbili tatu. Niko na makamu mwenyekiti wa tawi la Simba Chui na pia ni mwenyekiti wa tawi la Simba hapa Mwembe Yanga. Mwenyekiti, mambo?
Salama, habari za kwako?
Kwema.
Kwema kabisa, habari za majukumu?
Namshukuru Mungu, sijui.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nina afya njema na kwa furaha tuliyokuwa nayo mwaka huu tumemaliza raundi ya kwanza ya ligi tukiwa tunaongoza ligi na tunaanza mwaka tukiwa tunaongoza ligi, na pia ndani ya mwaka huu tulioanza kwenye kombe la shirikisho tumeshapita kwenda robo, na huku tukiwa tuna mechi moja ya mkononi Jumapili.
Pengine mara baada ya Tanzania kunali michuano ya CHAN, watu wengi walisema maneno mengi sana. Kuna baadhi ya vilabu vinajipanga, michuano ya CHAN haipo tena na ligi inarejea tena Februari hapo. Watu wengi wanasema Simba Sport Club ni kama bado hivi wanahofia gusa gusa achia twende kwao.
Simba haimhofii mtu. Ukikuta mtu anasema hicho kitu, hayo ni matani tu. Hayo ni matani na tambo za Simba na Yanga. Sawa sawa. Simba inamhofia nani? Kama nimeweza kupita robo ya shirikisho, nimecheza na timu kubwa kubwa kunipita tayari robo na bado nina mechi moja mkononi. Sawa sawa. Nitamuogopaje mimi Tabora? Nitamuogopaje, nitaiogopaje Pamba? Hayo ni maneno ya kishabiki ya watani wetu. Tumeyazoea. Hata kwenye kanga maneno hayo yapo. Wala tutishiki na hayo maneno. Tunaomba ligi ianze tena. Kwanza tulikuwa tumekasirika kama ligi ingesimama kama mwezi wa tatu, kwa sababu wachezaji tayari gari limeshawaka, kwa hiyo wangeweza kutupunguzia spidi. Kwa hiyo hichi sasa watu wasubiri vipigo tu.
Pengine Simba Sport Club wameongeza Mpanzu tu, mnatosha kwenda kuchukua CAF Confederation?
Kikosi cha Simba ni kikubwa. Kikosi cha Simba ni kikubwa na kikosi kipana, na tumesajili wachezaji walio bora kabisa, wachezaji wenye uwezo mkubwa, wachezaji wanatoka Afrika Magharibi, mataifa yote ya Afrika Magharibi na Kaskazini tunao hapa. Sawa, kikosi kinatosha kabisa. Kwanza hata Mpanzu mimi sikuona kama kulikuwa na sababu ya kumsajili kwenye dirisha dogo, pengine tungemsajili hata dirisha kubwa. Kikosi kile kilikuwa kinatosha kabisa.
Kwa nini sasa?
Nasema kikosi cha Simba tulichosajili ni kikubwa. Ukiacha kubeza wachambuzi kwa sababu tu wakipewa bahasha hapo Samola upande wa pili wanakaa na kuanza kuibeza beza Simba, lakini Simba inatisha. Sasa hivi naona ndio naona kwamba Simba hii ni bora zaidi, kwa sababu unapoweza kusajili, klabu yetu imeweza kusajili wachezaji wenye miaka 23 kutoka Afrika Magharibi. Mchezaji wa Afrika Magharibi wa miaka 23 unamtoa kwenye academy kuja huku, maana tumetia pesa nyingi na tumezamiria kufanya kitu safari hii, kwa sababu wachezaji wale wao mawazo yao makubwa ni kwenda kucheza Ulaya. Sawa, kama tumeweza kukatisha safari ya kwenda Ulaya kuja hapa, maana tajiri yetu Mohamed Mo amevunja benki. Sawa sawa, kama Samuel Eto'o, rais wa chama cha mpira cha Cameroon, anaweza kuwashawishi wachezaji wake kutoka kwenye akademi yake, Chemalon, Leonel Ateba, nendeni mkacheze mpira kule. Na yeye anajua mpira wa Ulaya ulikuwa una hela nyingi, maka hela nyingi nyingi zaidi tumeweka kuja huku. Kwa hiyo tumezamiria kufanya kitu, tunataka vikombe. Japo tunaandaa timu, lakini katika kuandaa timu tunasema Mwenyezi Mungu ametunyoshea nini njema, ametunyoshea mwendo mwema, huenda tukafanya vitu vikubwa zaidi hapa kwenye kuandaa timu.
Simba Sport Club imeanza kutembeza bakuli.
Bakuli, mimi nafikiri watu waache ushabiki, watu waache matani, walete utani ambao unaulingana, wasilete utani ambao hauhusiana bakuli. Sawa, Simba haijatembeza bakuli. Sawa, adhabu iliyotolewa na CAF, so sawa, kwa kile kilichofanyika pale siku ile tulichosababishiwa na mashabiki Kitu tumesababishiwa kwa sababu fujo zilianza na timu ya Sfaxien.
Umesababishiwa?
Timu ya Tunisia ndio walianza fujo. Wao hawakuridhika na matokeo ya kufungwa, hawataki kufungwa. Walitaka kujilinganisha wao ukubwa na sisi wakati wao ni wadogo. Sawa sawa. Wakaanza fujo. Kwa hiyo fujo zilipotokea katika mpira vitu vinakuwepo. Sisi nao tukajibu, hatukubali kupigwa nyumbani. Ni sawa sawa na mtu anakuja mtu kuna familia yako anakukata vibao na unajua kwamba mimi nikijibu sheria, lakini kwanza utatakiwa upambane mbele ya familia yako kujenga heshima pale. Sawa sawa. Tulijibu kwanza kupambana, lakini tunasema adhabu iliyokuja tunavuna kile tulichopanda. Sawa sawa, lakini tulisababishiwa. Sawa sawa. Kwa hiyo bakuli haikusemwa na viongozi wala timu. Sisi wenyewe washabiki ndio tumetaka ile. Sisi wenyewe washabiki, sisi wenyewe wana Simba.
Nataka mlipe.
Sisi wenyewe wana Simba tuna hamu ya kulipa faini. Ndio maana tumewaambia viongozi tunaomba tuilipe faini sisi wenyewe. Lakini nafikiri mpaka kesho Milioni 100 na zaidi itakuwa imeshatimia, tutakuwa tushalipa. Wala hatujali, ni adhabu ndogo sana.
Upande wa pili wakaenda mbali sana, wakasema Simba Sport Club kana kwamba kwenye sanduku lao hivi, kwenye kibubu kama kimeisha.
Wao mara ngapi wamechangishana hapo wakati wanavunja mageti? Wakati wanavunja mageti mara ngapi wamechangishana? Ali kama anatangaza na huyu Manara, mara ngapi wamechangishana hapo? Wamevunja mageti makubwa mara kadhaa pale. Yale mageti hata milioni 40, milioni 40 haifiki. Walichangishana hapa. Kwa hiyo wanaliona hili. Hili ni la kwanza. Tena wao ndio wao viongozi wao ndio waliwaomba mashabiki wao na wapenzi wao wachangishe kulipa yale mageti.
Kumbe ni viongozi waliomba.
Kabisa viongozi wa Yanga waliomba hicho kitu. Sisi hatujaomba na viongozi, sisi wenyewe mashabiki. Sisi wenyewe mashabiki ndio tumetaka hiyo kwamba tulipe kwa sababu ni mashabiki bora, tuna uwezo wa kufanya chochote kile na tukakimaliza.
Pengine hiyo sifa sasa hivi ya shabiki bora unaiona ikiendelea.
Hakuna hicho kitu. Sifa ya mashabiki bora itaendelea kwa sababu hata Ulaya Liverpool mashabiki bora, lakini fujo zinatokea. Haifanyi hichi kitu kufanya kunivunjia mimi sifa yangu ushabiki bora. Ushabiki bora utabakia pale pale. Ushabiki bora utabakia pale pale. Kwa mfano tuchukulie Yanga ameifunga Mazembe, sio kwamba Yanga ameumaliza ubora wa Mazembe. Mazembe atabakia kuwa bora tu. Mazembe atabakia kuwa bora tu kwa sababu ameshachukua vikombe vya Afrika mara 5. Sio kwamba Yanga kumfunga Mazembe amevunja ubora wa Mazembe, hapana.
Wengine watu wakienda mbali zaidi, upande wa pili wakasema sasa safari hii tuzo inakuja kwao ya CAF mashabiki bora.
Hawana uwezo huo. Hawana uwezo wa kupewa mashabiki bora. Mashabiki bora usitegemee kwa maneno maneno. Mashabiki bora sio kuingia bure.
Waingia bure tena.
Sawa? Sasa kesho kutwa umesikia wameambiwa waende bure pale. Raundi yote ya juu ile ila hakuna zimeisha.
Tiketi zimeisha.
Popular yote wameambiwa waende bure, wataingia bure. Wavae jezi za Yanga, wanunue na maji ya JSM, unaingia bure pale. Sisi sio waingia bure.
Mfadhili kanunua labda.
Sisi sio waingiza bure. Simba ni klabu kubwa Afrika. Simba bado ni klabu kubwa Afrika. Unapoizungumzia Simba Afrika ni sawa sawa unaizungumzia TP Mazembe, unaizungumzia El Ahly, unaizungumzia National, unaizungumzia Zamalek, unaizungumzia Mamelodi, unaizungumzia Wydad Casablanca na timu nyingine nyingine ambazo katika zile 10 bora. Sawa sawa. Kwa hiyo tuna kila kitu. Sisi tufungwe, tunakwenda kiwanjani, tunajaza tiketi, tunavaa jezi na tunakwenda kujaza viwanjani. Sio kama hawa wenzetu madunduka. Hawa ni madunduka tu. Fikiria wao miaka hii miwili wamefanya vizuri, lakini viwanjani hawaendi. Juzi umekuta pale wameingizwa mpaka bure, lakini bado uwanja haukujaa. Na kesho kutwa imetangazwa kwamba wakaingie bure pale. Sawa? Kwa sababu huo ni ushamba wa mpira. Kuingiza watu bure sio sifa. Sawa sawa, mpira ni biashara.
Wanaonesha wana hela.
Hela wanayo wapi bwana? Hela wanazo wapi? Wangekuwa na hela wangekuwa wanadaiwa uko kafu.
Wadaiwa.
Wangekuwa wanadaiwa uko kafu. So walifungiwa kusajili hapa katikati. Chonge mlipa mshahara Beleke. Mpaka leo Beleke mbona hajamlipa mshahara wake? Na kashtaki tayari huko kama wana hela. Mwenye hela anataka kudaiwa hela ndogo ndogo. Sawa? Hayo ni maneno ya kujitamba mitaani tu. Ni maneno ya mitaani ya kujitamba tamba tu. Sawa sawa? Lakini hawana kitu, weupe tu. Sawa?
Weupe.
Weupe kabisa, weupe. Nakwambia weupe, weupe. Hawana kitu, malofa tu.
Wameshusha pale Mkongo.
Huyo Julius Kangalombo alikuwa na bench. Kwa taarifa yako, Julius Kangalombo kule alikuwa anakaa bench AS Vita. Sasa na yeye kuchukua wachezaji wa AS Vita wala wanakaa bench ni kawaida yake, ili waje hapa wacheze ili waweze kuinua viwango vyao. Sasa timu ya msaada kama unavyokuta juzi, tusitake kusema mengi, kama unavyokuta juzi Mauritania, mazungumzo ya kubebwa. Sawa sawa, mazungumzo ya kubebwa.
Walibebwa huko.
Kwani wewe huoni kama ingekuwa El Hilal anataka point, El Hilal anataka point kweli, wale El Hilal wanaitaka point, yule angemfunga mtu.
Aziz Ki alimfungua Ibenge.
Nasema hivi, hana jeuri hiyo. El Hilal ameshapita. El Hilal na point 12. Ibenge ni mwenzetu. Ibenge mara nyingi yuko Tanzania. Sawa sawa. Kwa nini atuache sisi? Sawa. Kwa nini atuache sisi? Akifunga Yanga, El Hilal akifunga Yanga anapata nini? Ili Mwarabu apite. Sawa sawa. El Hilal akitoa draw na Yanga ili Mwarabu apite. Yeye Mwarabu anamsaidia nini? El Hilal na Yanga Afrika sisi wote ni watu wa ukanda mmoja. Sawa sawa. Vitu vinaonekana. Acha tambo tambo za kuongea tu hizo. Kitu kinaonekana kabisa, mazungumzo ya mpira ule.
Pengine ndio maana hata Young Africans wanaenda sana kuchukua wachezaji Kongo. Hivi Yanga na Kongo kuna siri gani hapo?
Kuna sasa wachezaji wa bure. AS Vita ina hali ngumu ya uchumi. AS Vita ana wachezaji wengi pale amepewa. AS Vita amepewa wachezaji wengi pale, wengi wa mikopo. Wanatoka Manyema, si wapi kwenye timu ndogo ndogo huko. Wanakuja pale AS Vita. Sasa na yeye kwa sababu ana hali ya ngumu ya uchumi, Yanga anakwenda pale naye kuchukua sawa sawa, ili aje huku waboreshe viwango vyao waweze kuuza na wao AS Vita wapate commission.
Hata Mpanzu ametoka AS Vita mara baada ya kwenda kufeli kule KRC Genk.
Mpanzu ni mchezaji halali wa AS Vita. Mpanzu ni mchezaji halali wa AS Vita kwa sababu hata sisi tumefanya mazungumzo na AS Vita, hatukufanya mazungumzo na Manyema. Hata wakati wanampeleka kwenda Genk, AS Vita ndio kuangalia malipo yake toka yalipo AS Vita, sio kama timu nyingine. Unavukuta wachezaji wengine wakina waliopita Yanga wengine, unakuta wanasema mchezaji wao, lakini kumbe ukiangalia kumbe yule mchezaji alikuwa pale kwa mkopo tu. Sawa, sio AS Vita. Wala hilo sio jambo geni, watu wote tunaelewa kitu hicho.
Pengine Young Africans wamekuwa wakifanya vurugu za nje ya uwanja, kuvunja mageti, lakini CAF hawajatoa tamko, ila nyie tu ndani ya pitch.
Nje ya geti CAF haiwezi kukuadhibu. CAF haiangalii nje ya geti. CAF inaangalia kwenye pitch. Ukishatoka ndani ya uwanja, ukishatoka ndani ya uwanja ule mkubwa, ukishakuwa nje ya geti, yale ni mazungu, yale sasa adhabu zile sasa ni za jinai au za chama cha mpira husika.
Kwa ni ruksa kufanya.
CAF hawahusiani na kile. CAF watahusika na pale kwenye pitch. Pale kwenye pitch, ndani ya pitch, sawa sawa, au ndani ya uwanja. Sasa pale CAF watahusika na kukupa adhabu.
Fei Toto mmemkosa.
Swala la Fei Toto, Fei Toto sijamkosa. Fei Toto mimi sijamkosa. Fei Toto tunajua bado ana mkataba na ya Azam. Sawa sawa, mkataba wake bado ni mrefu. Kwa hiyo achana na maneno maneno ya waandishi wa habari kwenye YouTube, kwenye magazeti, haya ni maneno tu. Mkataba wa Fei Toto na Azam ni mrefu. Sawa sawa, takriban nafikiri bado miaka miwili. Leo huwezi kusema unaweza kuvunja mkataba wa miaka miwili. Sawa sawa, kwenda kuziharibu hela tu. Bado wachezaji waliokuwa Simba ni bora kabisa, akina Jean Ahoua. Sawa sawa, na alibuje hela leo ili akachukue Yanga. Sina mpango wa kumpa hela Yanga. Fei Toto Simba atakuja. Subiri, subiri. Subiri Fei Toto amalize mkataba wake au karibie kufika mwishoni kabisa, utaona kinachojiri.
Mkienda kumnunua mnampaje hela Yanga kwa mfano mngemchukua?
Nasema hivi, Yanga sio wameweka vipengele? Yanga wao waliweka vipengele wakati na Azam kwenye mkataba wao na timu klabu ya Azam kwamba huyu atakapotaka kuuzwa, sawa sawa, kuna percent, sio Yanga tu, klabu yoyote mchezaji anapouzwa timu nyingine lazima timu aliyotoka ya kwanza lazima kuna percent anapewa. Sasa sisi hatuhitaji biashara hiyo. Sisi tunahitaji tumchukue yule mazima mazima, hela achukue yeye kama yeye. Sawa, sio kuwasaidia wengine. Sawa, kama ulofa wao watabakia kuwa na ulofa wao. Sisi hatuhitaji kitu hicho.
Kuwasaidia.
Hatutaki kuwasaidia.
Pengine hapo hapo Ahoua anatoa kuleta, maana wenzenu wameleta medali hapa, kuleta kikombe cha CAF. Ahoua kama Ahoua anatosha kuwabeba Simba Sport Club?
Umezaliwa mwaka gani rafiki yangu? Wewe umezaliwa mwaka gani? 93 ulikuwa ushazaliwa?
Bado.
Hasa mimi nimevaa medali 93. 93 mpaka leo miaka mingapi? Hii medali aliyovaa yeye juzi mimi nimevaa 93. Na nikiwa na wachezaji wa Kitanzania tupu. Sina mchezaji wa nje. Nimevaa 93. Kombe liko pale. Alimanusura hayati marehemu, hayati rais marehemu mstaafu Mwinyi alikuwa akabidhi kombe siku ile. Bahati mbaya tu mambo ya mpira yalivyo, nikafunga goli mbili, kombe likaondoka. Limeondoka pale. Kombe nimelileta hapa pale Benjamin Mkapa. Nimevaa medali 93. Yeye ananiambia kuvaa juzi. Ila usiniambie.
Wenyewe wanasema medali zao ni New Vision za 2023 tofauti na yenyewe 1900 na something huko. Wenyewe juzi tu.
Hakuna New Vision. Mambo ya New Vision hayo ndio nakwambia ni maneno ya kubeza beza na ni maneno ya kihuni. Sawa? Ni sawa sawa na elimu. Aliyesoma chuo kikuu na degree, aliyochukua degree mwaka 60 na anayechukua leo degree leo, vitu vyote ni sawa sawa, yote ni degree tu. Sawa sawa, yote ni degree na inaweza kukuta pengine degree ya mwaka 60 ilikuwa bora zaidi kushinda ya sasa. Kwa hiyo sisi medali yetu ilikuwa bora zaidi na ilikuwa ya mpira zaidi, sio sasa hivi ya maujanja ujanja. Sisi haitutishi hilo.
Wengine pengine wakienda mbali zaidi wakasema kuwa wanaitafuta fainali aliyocheza Simba Sport Club kwenye mitandao ya kijamii hawaioni, ila ya kwao ukiitafuta tu unaiona.
Hakuna hiyo ipo. Hayo ni maneno tu ya kihuni. Wewe umetafuta ukuiona? Wewe kama wewe mwandishi.
Wenyewe wanasema
Sasa hiyo wamesema wao, wewe kama wewe umetafuta ukuiona, tafuta na wewe uone, afu ndio swali hilo. Itafute na wewe uone. Hiyo wamesema wao. Hiyo wamesema wao. Tafuta na wewe uone, afu uniambie mimi nimetafuta kwenye sikuona. Ujijue ujiridhishe. Kama Simba hakucheza finali 93, Simba hakuvaa medali 93. Ukisema umetafuta wewe ndio umetafuta ukuiona, naweza nikakujibu swali. Lakini wamesema wao. Unategemea upande wa pili.
Nawafikishia.
Nasema hivi, unategemea waseme nini upande wa pili? Waseme nini? Tujilinganishe. Kwa sababu ukisema mimi nimevaa 93 bado naonekana yeye hana kitu kipya. Mimi nimevaa miaka 25 iliyopita. Sawa, yeye amevaa jana tu hapa. Sasa ananilingishia nini? Hana kitu anachokifanya yeye, mimi sijafanya. 74 nimeingia nusu finali. Nusu finali klabu bingwa hii 74. Sawa sawa, 74 nusu finali. Hana alichokifanya yeye. Sawa sawa. Na bado anajaribu tu kujifananisha. Yanga bado timu ndogo tu. Yanga bado timu ya kawaida. Sawa, timu ndogo na bado ni timu ya kawaida. Mafanikio yoyote yale. Mafanikio yoyote yale.
Vikombe vyote vile vya klabu bingwa, kombe la klabu bingwa, kombe la shirikisho litakaloletwa kwa mtu wa kwanza kuleta hapa Simba Sports Club ndiye ataleta hilo kombe. Hao wengine wanakimbia kimbia tu. Baada ya kuleta mimi kombe hapa sasa kumkabidhi rais, sasa wengine wanaweza wakafuata.
Akafuata.
Yeah.
Kwa hiyo hizi Young Africans ni mbio za sakafuni.
Kabisa, kabisa. Unasikia? Ni mbio za sakafuni, sawa sawa, tambo nyingi, wakidanganyana danganyana tu, wanajidanganya tu kwenye akili yao, lakini bado vikombe hivi nitaleta mimi. Mimi ndio mtu wa kwanza kuanza kuleta, kwa sababu nina uchu nacho. Kama nimeweza kukibeba kikombe kilisafiri na ndege kikaja pale Benjamin Mkapa, kikaja pale shamba la bibi, kikaondokea pale, bado nina uchu mkubwa tena kuleta kikombe na nitafanya hicho kitu.
Pengine
haizidi miaka mitatu au minne, hicho kitu mimi nafanya.
Upande wa pili wakaenda mbali sana, akasema Simba Sport Club sasa hivi hafungiki. Che Malone Fondoh ndo anajiassist mwenyewe.
Bahati mbaya vitu vile vinatokea kwa wachezaji, vinatokea hata Harry Maguire. Sawa, Harry Maguire alikuwa anafanya sana, anachomesha sana Manchester United, lakini juzi kocha wake ameuomba uongozi umuongeze mkataba. Nafikiri baada ya kukaa chini na viongozi wake na mawakala wake na washauri wake, Harry Maguire amejirekebisha. Kwa hiyo hata Che Malone atajirekebisha. Yale ni makosa tu, hatuwezi kujua nini kinamsibu ndani ya akili yake. Pengine kuna kitu kinamsibu. Mimi nafikiri tu kocha wetu akae na mchezaji wake, benchi la ufundi, mtu wa psychological wa Simba wakae na Che Malone ili aweze kufuta makosa yake. Nafikiri atafutika.
Okay, shukrani.
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.